Ni Jemedari, mmoja kati ya vijana ambao wamekulia mikononi mwangu katika uchambuzi wa mpira wakati nacheza Moro United na Mtibwa Sugar senior, na hilo hakatai kwa sababu ni mdogo wangu.
Yaani wewe ndo senior mwenyewe.
Jemedari Saidi, mmoja kati ya watu ambao sasa hivi tunawategemea katika football, hasa kupeleka mpira wetu wa Tanzania mbele zaidi. Angalia namna anavyochambua, namna anavyotoa ushauri, na nikwambie kuna baadhi ya viongozi, maraisi, lakini hata makocha wamekuwa wakisikiza na wakitohoa baadhi ya vitu, wanazitumia mbinu kama kuendesha timu zao. Lakini nataka nimuulize Jemedari, inasemekana viongozi wengi walioingia kwenye mpira, wana hizi klabu Simba, Yanga, Azam na JKT, viongozi wengi walioingia humu nasikia wamepita kwenye mpira kama njia, lakini nia na mazumuni yao ni kwenda kwenye siasa. Ni kweli hayo maneno?
Yana
Wameutumia mpira kama ngazi ya kwenda kwenye siasa.
no,
Kwa kutoka senior wako anakuuliza
kwanza inawezekana kuna ukweli kwa sababu kuna viongozi wamewahi kupita wa siasa wamewahi kupita kwenye mpira.
Ndio.
Kwa hiyo jambo wakati mwingine mtu anakuwa nalo moyoni kwake, wewe huwezi kulijua dhamira yake nini. Kwa hiyo siwezi kusema hapana, naweza kusema, siwezi kusema ndio moja kwa moja, lakini kwa sababu ya historia huko nyuma kuna viongozi wakubwa kabisa ambao wako, wengine wabunge, wengine wako madiwani, wamefika mpaka wengine wameshafika level ya kuwa mawaziri wakianzia kwenye mpira, sio? Au wakianzia kwenye michezo au tasnia zingine. Joel Nkaya Bendera marehemu amewahi kuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Alikuwa kocha wa timu ya taifa, alikuwa kocha maana yake. Kwa si ndio kwenye mpira huko huko. Ali Mayai hapa alikufa mpaka mkurugenzi wa idara ya michezo. Si ni kwenye mpira huko huko.
kwenye mpira.
Kuna naibu waziri Kosata Chumi Gaza.
Ndio nampata Gaza.
Kosata Chumi, naibu waziri wa mambo ya nje. Ni mwanamichezo mwenyewe, ni mchezaji mpira, na mimi huwa tunafahamiana muda mrefu. Sio? Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo
Lakini huoni kama kuchanganya siasa na mpira tunaharibu soka letu kiukweli, kwa sababu mtu atakuwa na concentrate na mambo ya kisiasa zaidi kuliko concentrate kwenye mpira. Hauoni kama tunaua soka letu na haliwezi kupiga mbele? Ukiwa mkweli, najua hujawahi kupepesa maneno
kuna shida moja, unajua watu wanawachukulia wana michezo kama watu wasio na akili. Kama watu, yes, kama watu ambao wana uwezo mdogo wa kufikiria. Ndio maana hata wakati anapotaka kugombea anaona huyu si mchezaji mpira tu, huyu si anafanya hivi tu. Kwa hawaweki, hakuna consideration kubwa ya kwamba hawa watu pia wana mawazo, wana akili nzuri kabisa. Anaweza kuwa tofauti na hapa alipo. Yaani ana limit kwamba huyu thinking yake iko kwenye football peke yake, kwenye mpira peke yake.
mpira.
Yaani huyu anayefikiria vizuri kwenye mpira hawezi kufikiria maisha ya kawaida. Kwa sababu kwani siasa ni nini? Siasa ndio maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mimi naweza kufikiria mpira peke yake ndio nikafikiri vizuri. Tukija kwenye siasa naweza nikashindwa kufikiri. Alafu ukiwa mwanasiasa utakavyokuwa huku haikukatazi wewe kutoa mchango kwenye mpira. Bado wewe kwa mfano ukienda, mfano nichukulie mimi leo hivi niwe let's say niwe mbunge. Sio, nikishakuwa mbunge labda
Hauoni utatukosea sana hata kufikiri tu hivyo, huoni kama unatukosea sana nani Jemedari?
hapana.
Kwa sababu kwenye mpira no, kwa sababu ana vitu vikubwa anatakiwa kufanya. Serikali inamtegemea kuhusu swala la mpira. Ndio maana katika kamati nyingi niko na wewe. Na unaona tunaingia kwenye vikao vizito kwa sababu tuna imani na wewe Jemedari. Sasa leo unaponiambia Jemedari, unaposema mfano, usijitolee mfano kutoka, kwa sababu bado kwenye football tunakuhitaji.
Kwani kuna nini Mwijaku unakikusudia
Kamati inakuhitaji. Hakuna no, ni kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye kuwa hatutaki vijana wanaopitia kwenye football kuja kwenye siasa.
kwenye siasa?
Kwa sababu mpira bado mtu kama Jemedari anafanya vizuri. Mimi nategemea Jemedari miaka miwili mitatu afungue redio yake ambayo inazungumza football tupo. Yaani kuanzia mwanzo asubuhi mpaka jioni ni football. Asubuhi yani ni football. Yaani kama vile sports zilivyo, ni football tupo. Nategemea aende akaibue vijana. Jemedari aje na academy kubwa ambao watu wakitaka vijana wachezaji Afrika wanakuja kwa Jemedari. Ana vijana 3000 wanakaa, wanakula, wanalala vizuri, wanatrainiwa vizuri. Mimi ndio nakuona Jemedari huko.
Kwani mimi kwa mfano nikiwa mbunge, sio?
Huwezi kufanya vitu vyote.
No, ngoja basi. Inaninyima nini kufungua academy?
Kwanza sisi wananchi hatuwezi kukubali. Hasa sisi wadau wa mpira. Mimi siwezi kukubali.
Itaninyima nini kuwa na redio? Itaninyima nini?
Hapana.
Akiwa kama kiongozi wako sasa.
Hakuna kitu chochote, kwa sababu huyu anajua tuko kwenye hiyo kamati.
Majukumu atashindwa kutekeleza.
Lakini ninachokisema
Tunajadili vitu vizito.
ni kwamba inawezekana sasa hivi inatumika kiudogo. Nikiwa mbunge naweza kusemea haya mambo ya mpira tukiwa kwa eneo kubwa bungeni. Naweza kusema labda mama anaweza akaniona na mimi akinipa wizara, maana yake wizara
Wewe unafikiri mama jitihada zako hazioni? Moja kati moja
basi kama anaziona Mama nakuja huko. Nione kabisa nakuja.
Moja kati ya vitu mama anategemea hasa kwenye football, kuangalia vijana wake wakiwa wanapeleka gurudumu vizuri. Na uchambuzi wako usifikirie mama hausikilizi, anaufuatilia. Na ndio maana mama ameamua kuweka goli la mama kwa sababu anaona na vijana wanazungumza vizuri. Na ndio maana mama akasema hapana, kwenye hii sasa viwanja viongezwe. Ndio maana viwanja vinaongezwa. Kwa nini mama akasema hapana jamani, natakiwa ni support michezo. Sasa hivi bara na Zanzibar tunashirikiana interconnection 2025 2026 tunakuja na mpango kazi wa bara na Zanzibar kufanya ushirikiano katika kuibua vipaji. Kizimkazi umejengwa uwanja mkubwa mpya.
Mwijaku, Mwijaku, mimi nataka nikawasaidia kina Hamisi Mwinjuma.
Ngoja niingie kwenye kipindi tu, lakini you are doing very nice. Tunakuhitaji kwenye football jemedari. Hapana.